Especially kama katika ndoto yako moja ama mbili umekutana na nani? Na waizi. Na ni vizuri kuangalia mwizi akikuja kwako anaiba nini. Maana mwizi wakuja kwako usiku hauwezi kusema nimeota nikiibiwa simu. Kwani unalalanga kwa kitanda na simu? Kile umeibiwa ni communication ability. Wewe unaongea na Mungu sana, so ndio uunderstand. Roho Mtakatifu akupatie uelefu, anakuambia umeibiwa simu, ndio na wewe utafsiri, because my communication with God has been stolen. Badala ya hiyo unaanza sasa kuchukua insurance ya simu. Niliota nikiibiwa simu. Wewe wacha mchezo. Roho Mtakatifu anatoka mbinguni mpaka anachukua, ataelewaje anaibiwa communication yake na Mungu? Ataelewaje? Okay, chukua simu, ataelewa. Anaona kabisa ulipiga msitu, mpaka anashindwa sasa atakuonyesha nini ingine. Ukiona unaibiwa viatu ni kumaanisha hii kitu yako ya kufanya msikizane na watu wengi, haukuangi na vita na watu, kimefanya nini? Kimeibiwa. Maana Biblia inasema viatu ni utayarisho wa ajili ya amani. Kwa hivyo watu wale wanapendana na watu sana, they know how to relate with the people, they know how to make broken fences, they know how to repair them, they know how to repair broken relationships. Mnajua kuna watu kanisani hawawezi kujua kutengeneza a broken relationship. Mtu akikwambia tumekaa na huyu miaka 10, we have been friends, we have prayed together, but I hate her, I don't want to see her again. Somebody that is wise enough can solve that. Lakini kukikosekana mtu, this will be major enemies in the world. Na kuna nini? Kuna watu muko na virtue ya kusikizana couples ambayo wamekosana. Kwa hivyo ukikuta mtu na mkewe wamekosana, hata hawataki kuishi pamoja tena, you can sit down with them few minutes. Uona wameshaka tena, wamesema hata hiyo mambo tumemaliza. That is not normal. You have a virtue. Na hiyo virtue can be stolen. Mtu anaibiangwa vitu vyote mpaka ukiangalia dakika ya mwisho unakuwa no ordinary people, hata nobody now cares about you. You have become ordinary. Everything has been stolen.